Ambao wanatufuata kwa mbali tunawakaribisha na Mungu awe pamoja na sisi sote. Tunaenda kuomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunashukuru kwa siku ya leo. Tunahitaji Bwana uwe pamoja na sisi sote ambao tumekuwa hapa na wale ambao wanatufuata kwa mbali. Ujitukuze Bwana kwa mchana wa leo. Bwana, tunaombea mnenaji, umuvuvie kwa jina la Yesu Kristo. Amena.
Amen.
Amen.
Tunashukuru Mungu ambaye ametupatia tena kibali ya kuwa machoni pake asubuhi ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Bila kukawia, tunaenda kusoma katika Injili kama alivyoandika Luka Mtakatifu, ile sura yake ya 17 na vesi ya 11 na kuendelea. Tunasoma katika jina la Yesu. Yesu akiwa safarini kwenda Yerusalemu, alipitia katika mipaka ya Samaria na Galilaya. Alipokuwa anaingia katika kijiji kimoja, watu 10 wenye ukoma walikutana naye, wakasimama kwa mbali, wakapaza sauti wakisema, "Yesu Mwalimu, tuonee huruma." Alipowaona akawaambia, "Nendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Basi ikiwa walipokuwa wanaenda wakatakasika. Mmoja wao alipoona kwamba ameponywa, akarudi akimtukuza Mungu kwa sauti kubwa, akajitupa chini mbele ya miguu ya Yesu huku akimshukuru. Huyo alikuwa Msamaria. Hapo Yesu akasema, "Je, si watu 10 waliotakaswa? Wale 9 wako wapi?" Amen.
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 Wale 9 wako wapi? Hapa tunaona namna gani Yesu alikuwa akipita-pita akifundisha katika vijiji, akipita katika Galilaya na Samaria, akakutanana na wenye ukoma. Lakini wenye ukoma walimuona kwa mbali, wakaanza lalamika. Wote walikuwa 10. Yesu akawaonea huruma, hakuwagusa, hakuwaombea, lakini alisema kwa neno tu, "Mwende mkajionyeshe kwa makuhani." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa imani tu walikubali, mwende mkajionyeshe kwa makuhani. Na walipokuwa njiani, na walienda haraka, hawakusita, walienda kujionyesha. Lakini katikati ya njia walipokuwa safarini, sasa wanaenda kujionyesha kwa makuhani, wote wakatakasika. Lakini vile walikuwa 10, kulikuwa mmoja aliyekuwa mgeni, hakukuwa kule Galilaya, alikuwa Msamaria. Yeye akarudi akashukuru na akaanguka chini ya miguu ya Yesu, akamshukuru, akamsujudu.
Mm.
Yesu akauliza, ni huyu mmoja tu ndio alipona? Hawakutakaswa wote? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kushukuru haiko kila mtu ndio anapanaka shukurani. Wengine pahali pa kushukuru wanarudisha mambo mabaya kwa wale waliwatendea mazuri. Hawa waliona ya kwamba walistahili kupona, wale kenda. Lakini huyu aliona mimi ni mgeni na huyu anayenifanyia hiki nilikuwa nakataliwa. Mnajua kama wakoma wote wanakataliwa. Hawakuwa wanasogelea watu, walikuwa wanatupwa nyuma ya mji. Huyu akaona afadhali nisiende Samaria bila kwenda kushukuru yule aliyeniambia niende nikajionyeshe kwa makuhani.
Mm.
Kabla ya kujionyesha kwa kuhani, nimshukuru huyu ambaye ameniambia, ameniponyesha kwa neno tu.
Mm.
Na wewe mambo mengi Yesu amekufanyia, je, unamrudishia shukurani? Au unaona kama ulikuwa unastahili ile? Au kwa nguvu zako, au akili zako, au elimu uliyo nayo, au mali yako, au watoto, au mke, au mume? Yote uliyo nayo ni Mungu amekupa. Umrudishie shukurani kwa kila jambo ambalo amekutendea. Kulala na kuamka ni kumshukuru Mungu, sababu ulilala haukujua kama utaamuka.
Mm.
Huyu mgeni alirudia sababu alijua mimi nilikuwa mkoma, kweli nimetakasika, na mimi ninakuwa na mwili saa ya watu wengine, nitasalimiana na watu, nitaona jamaa, Na mimi nitatembea, nitafanya kazi yangu kama mbele, nitafanya hiki na hiki, magonjwa yametoka, acha nimshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Amina.
Yesu akauliza sasa, hawakutakaswa wote? Je, si watu 10 walitakaswa? Wale 9 wako wapi? Je, uko mwa wale 9 ambao hawarudishi yake Yesu shukurani? Au uko mmoja wa wale ule mmoja wa wale 10 ambaye alirudia kumpatia Mungu shukurani? Na shukurani ambazo unampatiaka ni shukurani gani? Unaambia wengine mambo Yesu alikufanyia? Unatoa sadaka za shukurani? Unaambia watoto wako nyumbani yale mambo Mungu alifanya? Shukurani gani unarudisha kwa kile yule alikufanyia mema? Siku hizi ambazo tunaishi watu hawana shukurani. Hawana shukurani. Unaweza kumfanyia mambo mazuri, lakini yale atakurudishia yatakuwa mengine mengine. Lakini huyu alikubali kabla ya kwenda kujionyesha kwa makuhani, ninamjua aliyeniponya. Na akarudi kwa kushukuru kwa sauti kubwa, tena akasujudu mbele ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Usijali. Yesu wale 9 alijiuliza wanakwenda wapi. Alijua kama wamepona, sababu yeye ni Mungu, aliwaponyesha wote. Na alishangaa kuona watu 10 walikuwa wanadharaulika kwanza.